Kifo cha waziri wa usalama wa kitaifa Meja Jenerali mstaafu Joseph Nkaissery kiliwaacha wengi vinywa wazi, huku taifa likiungana kumwomboleza kiongozi aliyetambulika kama chapakazi na jasiri. Taarifa za kifo cha Nkaissery zikipenyeza kama mshale katika nyoyo za wale aliofanya kazi nao kwa karibu, akiwemo Rais Uhuru Kenyatta waliyejumuika naye hapo jana katika bustani ya Uhuru kwa maombi ya kitaifa. Kifo cha ghafla cha Nkaissery kikiibua msururu wa maswali kuu likiwa kunani?
I call on Kenyans from across the political divide to mourn in peace and to uphold his singular mission of a peaceful, united Kenya.
Uchunguzi uking'oa nanga punde tu taarifa za Nkaissery kukata roho zilipobainika. Wataalamu wa ukusanyaji chembechembe muhimu wakifika katika hoteli ya Bomas ambako mwendazake alizuru jana jioni na kupata kinywaji na marafiki zake kabla ya kuelekea nyumbani majira ya saa 3 usiku. Duru zikiarifu kuwa alishiriki chakula cha jioni na familia yake na hata kufuatilia matukio kwenye televisheni. Hata hivyo, alizimia mwendo wa saa 6 usiku na kukimbizwa katika hospitali ya Karen na mkewe Helen na mwanawe wa kiume, ambapo ilibainika kuwa alikuwa amekata roho tayari. Uchunguzi wa maiti yake ukitarajiwa kufanyika wakati wowote kuanzia kesho.
But even as we wait for those results of the postmortem so that we can all properly understand the cause of death, I ask Kenyans to be calm. I ask Kenyans to be united.
Wizara ya usalama wa kitaifa aliyosimamia Nkaissery ndiyo roho ya serikali na yenye majukumu mazito na nyeti. Kikao cha baraza la usalama kikiandaliwa ikulu ya Nairobi leo asubuhi, na uamuzi muhimu kuhusu pengo aliloacha Nkaissery ukaafikiwa.
There shall be no vacuum in securing our country. I have taken this morning the decision to appoint Dr. Fred Matiang'i as the acting Minister for Internal Security to ensure that there is no vacuum.
Huku zikisalia siku 30 kipenga cha uchaguzi mkuu kipulizwe, serikali imetoa hakikisho kuhusu mikakati ya kiusalama licha ya tanzia ya waziri Nkaissery.
That we are strong and we are ready.
Kwa sasa wingu la tanzia limetanda, huku ndugu, jamaa, marafiki na vitengo vya usalama vikiungana kuomboleza kifo cha mmoja wa mawaziri waliotia fora sana katika serikali ya kitaifa. Kifo cha waziri Joseph Kasaine Ole Nkaissery bila shaka ni pigo kwa serikali, sekta ya usalama na taifa kwa jumla, haswa taifa linapojongea kwa uchaguzi mkuu wa mwezi ujao. Linalosubiriwa kwa sasa ni uchunguzi wa maiti kubaini chanzo cha kifo chake, huku mikakati ya kumpa mkono wa buriani mwendazake iking'oa nanga. Francis Gachuri, Nipashe Wikendi, katika hifadhi ya maiti ya Lee, Nairobi.